Sawa kabisa.
Tuna anko yetu anaitwa Anko Shamte kutoka katika upande wa familia yetu ya Wasafi FM, naye aje kuzungumza mawili matatu kabla Sheikh hajamaliza.
Ndio. Sawa kabisa. Tunamkaribisha.
Manake kiitikadi Sheikh akizungumza hakuna tena kuzungumza.
Hakuna tena kuzungumza.
Mimi nitazungumza nini tena?
Sawa sawa kabisa.
Haya basi inshallah, Anko Shamte, tafadhali nakuomba, tafadhali nakuomba tuzungumze chochote, alafu tumwachie Sheikh Al-Hadi. Maana Sheikh Al-Hadi bwana akisema inshallah Mungu anajua. Nishaumia tena mimi jamani.
Unasema hivyo bwana? Bwana Alhadi siku moja tulikutana Mwenge kule nani Lugalo hospitali kule.
Ndio.
Akanambia mimi nakuita wewe Pele. Watu husema kwamba mimi nimefanana na Pele wa Brazil. Sijui kama kweli au uongo. Sasa yeye ndio aliniita mimi Pele. Ajabu ya Mungu. Toka siku ile basi watu wote wamekuwa wakiniita Pele.
Wanakuita Pele.
Sasa ndio midomo ya mashehe.
Na ukitaka kuangalia neema ya Mungu haimpotei mtu. Tazama nuru ya Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Itazame. Mwenyezi Mungu amtupe mja wake katika pale ambapo anamcha kwa uzuri kabisa. Jamani, tuseme takbir kwa Sheikh wetu. Haya. Anko Shamte. Anko Shamte.
Naam, naam.
Haya Anko Shamte, njoo basi uzungumze. Na Mungu akujalia siku hizi anko na kitambi kirefu.
Nakula na shiba ndugu yangu.
Zungumze inshallah.
Nakula na shiba. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamani, mimi nimezidiwa na furaha. Bwana Omari, unajua mimi jamaa yangu, ndugu yangu. Kwa hiyo nimezidiwa na furaha. Furaha hii inanifanya nashindwa kusema maneno mengi, lakini kubwa nawatakia heri, ndoa iwe ya heri, muishi salama. Mwenyezi Mungu awajalie mambo yote mazuri pia. Asalamu alaikum.
Na anko bwana alikuwa anakimbia. Yeye wote tulikuwa upande wa sisi wa bibi harusi. Kiswahili fasaha bibi harusi leo tunaolewa. Ila anko akahama, amekimbilia kwa waoaji.
Asante sana, asante sana. Lakini Sheikh Alhadi, labda nikuulize kitu kimoja. Wewe baada ya kunipa jina la Pele uliwanong'oneza watu wengine mwiteni, maana naona kila Pele Pele. Kama vile uliwaambia watu mwiteni Pele, lakini wewe uliniita tukiwa mimi na wewe tuna na Sheikh nani alikuwa kabisa wa Arusha tulikutana. Sasa naona ajabu kila unaopita Pele. Midomo ya mashehe bwana usichezee. Ni hatari midomo ya mashehe. Jamani, kama alivyokuwa amesema, alivyosema yule bwana kwamba akishaongea shehe basi hakuna mtu yoyote wa kuweza kuongea tena, maanake tunakuwa daraja imekushafungwa. Kama kuna yoyote mwingine ambaye anaweza akaongea, basi inshallah aongee kabla ya shehe kusimama na bwana harusi kwenda kumpa mkono mke wake, maanake sio mtarajiwa tena, mke wake. Hapa jambo limekushapita. Kwa hiyo bwana harusi atasimama kwenda kumpa mkono mke wake, lakini nafikiri yeye bwana harusi ataondoka kwenda kumpa mkono mkewe baada ya shehe kuongea japo kwa ufupi kabisa, ili apate na sana sana kueleza nini umuhimu wa ndoa. Maanake makapela wengi hapa sasa.
Haya, mzee wangu Pele, samani kidogo.
Naam.
Lakini pia kuna katibu wa CCM wa wilaya.
Sawa kabisa.
Naye tumsikize kwa sababu tunaangalia itifaki zote.
Haya, katibu wetu wa CCM wa wilaya.
Ndio.
Karibu sana ndugu yangu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala, mimi naitwa Alhaji Said Sultani Zide, ndiye katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi wilaya. Niko hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya. Mheshimiwa Kumbila Moto ndiye diwani wetu. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nitoe pongezi kwa diwani wetu na meya wetu kwa tukio hili kubwa leo la kuoa. Na Chama cha Mapinduzi kinatakia kila laheri katika harusi yao. Lakini nichukue fursa hii tumkaribishe mzee wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mzee wetu Mbonde, naye azungumze machache. Mzee Mbonde.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, Sheikh Alhadi, bwana harusi na wote mliohudhuria katika hadhara hii. Jina langu naitwa Mohamed Mbonde, mwenyekiti baraza la wazee wilaya Temeke, lakini mjumbe pia wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa niaba Wazee wote wa mkoa wa Dar es Salaam, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Allah kwa jambo hili ambalo limetokea hapa leo la ndoa ya Bwana Omar na bibie. Kwa niaba ya wazee tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, harusi hii iwe na baraka, iwe na amani, iwe na salama, iwe na upendo, iwe na kila furaha, kama walivyotangulia wenzangu, wapate kizazi chema. Wallahi, kwa sababu kizazi chema ndio haswa kwa uwezo wa Allah, insha Allah wazae watoto wema ambao wawe viongozi wa nchi hii kama alivyo Alhaji na wengine insha Allah. Semeni amin. Amin. Baada ya kuzungumza haya, kwa kweli naomba nikae, kwa sababu kwa kadri ilivyo hapa tuna furaha sana. Tutazungumza mpaka usiku.
Naam kabisa.
Tutazungumza mpaka usiku. Madam Sheikh yuko hapa, sisi wote tena basi itabidi tukae. Alhamdulillah. Asante sana.
Asante sana bwana mkubwa. Moja tu ambalo mimi naomba kulisisitiza kwamba Mwenyezi Mungu ajalie, ombeni Mwenyezi Mungu ajalie mpate watoto wema. Manake si kuomba watoto tu, unaweza ukaomba mtoto akawa balaa kwako, hulali mpaka alale yeye kwanza, ama sivyo atakuchinja. Kweli kabisa, yako hayo tumepata kuyaona. Unamvizia mtoto kisha alala, na wewe ndio unakwenda kulala. Hulali kabla hajalala. Sasa tuombe Mwenyezi Mungu ajalie, Mwenyezi Mungu ajalie mpate watoto wema. Asante sana. Bwana Kumbilamoto, hapo ulipokuja si ugenini. Napenda kukuhakikishia hivyo. Nataka nikuhakikishie. Wakati mnaingia hapa kuna mtoto wa dada yetu marehemu Mwalimu Furaha, mjukuu wa Juma Hassan, ananiambia huyo Kumbilamoto mjomba wangu. Nikasema imekuwaje tena sasa? Unakuja kuoa kwenu. Basi ndio mambo ya Mwenyezi Mungu. Leo ingekuwa wewe mnachukua na Dida huko huko mimi tena mjomba huyo anakuja unaingia mitini. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia hili basi liwe la kheri. Shehe wangu. Ndugu yetu, unajua huu ugeni ni mkubwa mno. Sasa bwana mkubwa, naomba mimi ujitambulishe watu wapate kufahamu.
Naitwa ndugu Mtambalike, ni mwenyekiti wa wenyeviti jiji la Dar es Salaam. Wenyeviti wa serikali za mitaa wanafanya kazi kwa karibu sana na waheshimiwa madiwani, lakini ni wawakilishi wa wananchi.
Sawa.
Kwa hiyo shughuli hii ya diwani wetu na meya wetu ni shughuli ambayo tunaiombea heri, na mimi kama mwakilishi, basi wenyeviti wote wamefurahika na wanamtakia heri.
Amina inshallah. Amina inshallah.
Asante sana.
Asante sana.
Mina na hapo hapo mzee wangu nikuombe pia, naomba niwatambue madiwani wote ambao wako hapa.
Ndiyo. Sawa. Madiwani wote ambao mko hapa jamani, tunaomba msimame.
Tafadhali walau msimame.
Wote, hata wale ambao mmekwisha ongea. Mmoja eh? Haya.
Haya, wote tuliopo hapa tusimame jamani.
Haya, ameteuliwa nani bwana kuongea kwa niaba ya madiwani wote?
Hamwezi jua, mnaweza mkapata wake wa pili hapa hapa, waheshimiwa madiwani
Ndiyo. Tena usiwe na wasiwasi, bado tuna watoto wengi si humu ndani.
kabisa,
Jamani, madiwani, naomba msimame na mmoja ataongea kwa niaba ya madiwani wote.
kwa niaba yao.
Sawa sawa.
Mashallah kabisa, leo ni siku nzuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii muhimu zaidi.
Naam, naam. Haya, jamani, piteni huku kidogo. Piga piga hatua kidogo uje.
Haya, diwani mmoja jamani asogee pale.
Diwani mmoja aongee kwa niaba ya madiwani.
Mheshimiwa Sheikh Alhadi, umemwona huyo diwani na uchebe umechongoka namna hii. Huyu kwenye kutumbua huyu anaonekana hatari huyo. Haya, tuendelee diwani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Kafana Musa, ni diwani wa jiji la Dar es Salaam. Kwanza niseme kwa niaba ya madiwani, moja ya jambo ambalo tulikuwa tunalitamani ni jambo la ndugu yetu Mheshimiwa Kumbilamoto Omari kumuoa Dida. Ni jambo ambalo sisi tulikuwa tunalitamani sana, na Kumbilamoto mimi ni rafiki yangu pia sana. Tumefanya kazi hii, nafikiri ni kipindi kingine tunakutana, ni miaka 10 sasa tunakuwa pamoja. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa niaba ya madiwani wale 36 kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Tunawatakia kila la heri. Hapa tumewakilishwa na Pamoja na mimi, lakini wako baadhi. Yuko diwani wa jirani yake Mnyamani, Mheshimiwa Shukuru Dege, lakini pia tunaye diwani wa kata ya Ukonga. Kwa hiyo na wengineo pia wapo. Kwa niaba yao tunashukuru sana pia kwa kupata heshima hii. Hii ni heshima kubwa kwetu, lakini tunawatakia kila la heri katika ndoa yao. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.